Mwanamke mmoja nchini Kenya maeneo ya Naivasha amekutwa na hatia ya kuwaua watoto wake wanne akidai ni nguvu za kishetani na boyfriend wake wa zamani ndo zimepelekea yeye kufanya hicho alichokifanya. Beatrice Mwende ambaye ni mtuhumiwa amekiri yafuatayo baada ya mahojiano. Kila tarehe 26 ya kila mwezi kitu cha ajabu lazima kinitokee, na alikuwa akinitokea usiku na kunisumbua sana akiniambia lazima niombe msamaha. Baada ya kunisumbua kwa muda mrefu hupotea, na mwezi unaofuata atanitokea tena kama hapo nyuma. Mpaka mwezi huu pia ilikuwa ni tarehe 26 Ijumaa, ndipo alipokuja na sura nyingine kabisa na kunisogelea sana na kuninong'oneza kuhusu nini cha kufanya. Kwa sababu hata asubuhi nilikuwa sijielewi na sikupanga chochote na sikuwa hata na wazo la kuwaua watoto wangu, kwa sababu nimekuwa nikihangaika nao peke yangu siku zote za maisha yangu, pamoja na magumu yote niliyoyapitia, lakini nilikuwa naendelea kuishi nao. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kila nilichotokea kukifanya ni sababu ya hiki kitu cha ajabu ambacho kilikuwa kinaniongoza. Kiufupi hichi kitu ni cha kishetani na ndicho kitu pekee naweza kusema, na hizo ndo nguvu walizoniwekea ndani yangu, na ndio maana nikaweza kufanya dhambi ya kuwaua watoto wangu mwenyewe. Nakumbuka niliwapikia chakula cha usiku watoto wangu, tukala pamoja na baadaye tukatizama runinga kwa pamoja, na baadaye baada ya muda niliwaambia waende kuomba kisha walale. Kwa hiyo mimi nikalala na mtoto mdogo kuliko wote kati yao hao wanne. Baadaye huyu mdogo alipitiwa na usingizi na wale wengine pia walikuwa wamelala. Mimi nilibaki natizama runinga, kisha kwenye mida ya saa 4 usiku nikajisikia kuboeka na nikajikuta tu namfikiria mpenzi wangu wa zamani na mengi tuliyoyapitia, na ghafla tu nikajisikia nguvu nyingine ikiniingia na kujikuta namchukua mtoto wangu mdogo ambaye alikuwa amelala kwenye kiti. Nilijisikia kumchukia sana na roho ikanituma kumuua. Ikaniingia ghafla pepo hapo na nikajikuta nabeba baby show na kuanza kumnyonga kwa kumfunika na kumkandamiza kwa muda, na kisha nikawa nasikia sauti ya mpenzi wangu wa zamani ambaye alitokea kuishi na mimi akiniambia, umefanya vizuri sana, endelea, maliza kila kitu. Nikanyanyuka na kwenda chumbani ambako kulikuwa na msichana mwingine, naye pia nikamkamata kwa nguvu na kumfunika kisha nikamnyonga. Baada ya hapo nikaenda chumbani kwa kijana wangu wa kiume anayeitwa William, naye pia nilimshika kwa nguvu na kumfunika na taulo zito nikimnyonga, na nilijisikia furaha sana kufanya hivyo. Na nilirudi sebleni, ndipo ile sauti ikasikika tena ikisema, wow, umefanya kazi nzuri sana, sasa unaweza kwenda kulala. Hapo ndipo nikazima runinga na vyote hapo sebleni. Nikaenda zangu chumbani ambako watoto walikuwa wamelala, na maanisha wale wengine wawili waliobaki. Nikaweka simu yangu kwenye chaji, alafu nikaenda zangu kulala mpaka siku iliyofuata asubuhi. Najisikia vibaya sana, watu wanasema nimeua watoto wangu mwenyewe. Mimi siwezi hata kumuua kuku kwa uoga nilionao. Kwa hiyo nahisi mpenzi wangu wa zamani ndiye aliyenitumia nguvu hizi za kichawi. Kiufupi ametumia mwili wangu kukamilisha dhambi yake ya kuwaua watoto wangu. Kwa sababu katika hali ya kawaida mimi ni mwalimu na ni mfundishaji wa saikolojia na sijawahi kufanya chochote kibaya ambacho naweza kusema naweza kufanya. Kwa hiyo binafsi siamini kama naweza kumuua mtu. Naamini na kuomba isiwe kweli. Natamani niamke siku moja niwaone watoto wangu. Inaniuma sana moyoni mwangu. Ndio maana mpaka sasa hivi siamini na nipo njia panda, na naamini wananihitaji sana watoto wangu kwa kipindi hiki. Na kuna roho inanituma huenda wamelala na wataamka muda si mrefu. Siamini kama naweza kuwaua watoto niliowalea kwa nguvu na ugumu mwingi sana. Ningepata chochote kile kwa ajili yao waendelee kuishi, na naweza hata kuomba chakula kwa sababu kwa hivi sasa hatujalipwa mishahara kwa sababu hatuendi kazini. Nimekuwa nikiomba watu wanisaidie chakula kwa ajili yao. Nimechanganyikiwa sana kwa sababu hatuna hata ardhi wala chochote ambacho naweza nikawafanyia watoto wangu. Na tayari yameshatokea ya kutokea na saizi wanapaswa wazikwe. Kwa hiyo sitaki kusumbua watu wengi sana, na waomba tu kaka zangu mmoja yeyote kati yao, kwa sababu wote walikuwa na ukaribu na mimi, wanisaidie kisehemu kidogo ambacho naweza kuwazika watoto wangu. Na hata hivyo nimemwambia kijana wangu mkubwa asijihusishe na chochote kile kutoka kwa mpenzi wangu wa zamani, maana ni muovu sana.
Na ndiye aliyenifanyia kila kitu mimi, kwa sababu kwa haraka haraka naamini nisingeweza kufanya hicho ambacho nimekifanya. Ni kama kulikuwa na nguvu ikiniambia fanya hichi, fanya hicho, na sikuwa mimi. Na imefikia hatua nimeomba sala ya mwisho kwamba katika jina la Yesu kila kitu kikawe sawa. Hayo ni baadhi ya maneno ya Beatrice Mwende ambaye amekutwa na hatia ya kuwaua watoto wake mwenyewe, na anasema ni boyfriend wake wa zamani na nguvu za kishetani ambazo zilimwingia akajikuta akifanya hicho alichokifanya. Mpaka hivi sasa sakata ni kubwa sana na tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi tuweze kujua ni kitu gani hasa kitaendelea baada ya kukiri kwake. Nikusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu zitakapotufikia zozote zaidi kuhusiana na chochote kile. Like, comment na ushare pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi na sign out. Bye bye.